Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Nahodha wako naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Karibu nikujuze taarifa ambazo zimetufikia mezani kwetu wakati huu, lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanaotupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Karibu, karibu na karibu kweli mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Taarifa kubwa wakati huu ni baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuondoshwa katika hatua ya nusu fainali katika kombe la Azam Sports Federation Cup na Azam FC katika dimba la Nangwanda Sijaona huko mkoani Mtwara. Kwa lugha nyepesi unaweza kusema ya kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba haikuwa vizuri, na ndiyo maana wameondoshwa katika mchezo huo, na mwisho wa siku matumaini ya wanasimba kucheza fainali ya kombe la FA hatimaye yameondoka na maji baada ya Azam FC wana lambalamba waoka mikati ya jiji matajiri wa kule Chamazi kuwafurumusha wekundu wa Msimbazi Simba kwa kipigo kitakatifu cha mabao 2-1. Yako mengi ambayo wamepata kujitokeza katika mchezo huo, lakini wacha nikujuze machache kati ya mengi ambayo yamepata kujitokeza katika mchezo huo. Lakini kabla sijakujuza machache kati ya mengi ambayo nimekuandalia wakati huu, wacha nikwambie ya kwamba hatimaye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu huu hakuna kikombe chochote ambacho wamekichukua, na mpaka sasa matumaini pekee ya wanasimba ni kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, na huku wakiombea Yanga Afrika ifanye vibaya kwenye michezo yote mitatu iliyosalia na wao washinde yote ndio waweze kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara, ikitokea kama Yanga Afrika atapoteza michezo yote. Na hayo ndio matumaini pekee ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa hivi sasa, kwa maana Simba sasa amepoteza makombe yote ambayo amekuwa akishiriki. Simba amepoteza katika ligi ya mabingwa ambapo ameishia hatua ya robo fainali, lakini Simba alipoteza katika ngao ya hisani, yani ngao ya jamii. Bila kusahau klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imepoteza pia katika kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar, lakini pia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imetoka pia kupoteza kombe la FA, yani katika hatua ya nusu fainali kunako kombe hilo la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Azam FC wana lambalamba waoka mikate ya jiji matajiri wa kule Chamazi. Matumaini pekee ya Simba ni katika ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu wa 2022 2023. Hapo ndipo matumaini tu pekee ya Simba yamesalia. Hawezi kuwapa ubingwa Yanga Afrika moja kwa moja kwa sababu bado wekundu wa Msimbazi Simba kwenye makaratasi unaweza zungumza lolote. Mwanamichezo mwenzangu, wacha nikupe taarifa mbalimbali zilizojificha katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na Azam. Chukua data hizo. Unaweza kusema ya kwamba Simba wamebariki uteja kwa Azam baada ya kukubali mabao 2-1 kwenye nusu fainali ya FA Cup pale Nangwanda Sijaona Mtwara. Msimu huu wamekutana na Azam mara tatu, Azam wakishinda mara mbili na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakiambulia sare moja. Wamekamilisha msimu huu ambao hawakufanya vizuri kweli kweli klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, mafalao wa katikati ya jiji la Dar es Salaam, yani Kariakoo. Msimu huu kama msimu wa jana, hatua kubwa au kitu kikubwa ni robo fainali ya vilabu barani Afrika na nusu fainali ya FA Cup. Mwaka jana waliondoshwa na Yanga kwa bao 1-0 pale CCM Kirumba jijini Mwanza. Tofauti ya msimu huu na msimu uliomalizika ni mapinduzi pekee. Hapa namaanisha Mapinduzi Cup ambayo walichukua msimu wa jana na msimu huu hawakufanikiwa kulibeba taji hilo. Hawawezi kuchukua ubingwa NBC kiuhalisia, ingawa kimahesabu inawezekana, lakini ukiona hali yao kuna majibu unayapata. Kocha alitunza nguvu kwenye mchezo wa Namungo ili apambanie FA Cup, lakini ni mission failed ambayo inatoa tafsiri ya kwamba Simba msimu huu hawako vizuri.
Robertinho na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamepoteza malengo yao yote kwa pamoja msimu huu. Swali ni je, Simba kwa kiasi gani watamvumilia kocha wao baada ya hiki kinachoweza kuitwa ya kwamba hawakuwa na msimu mzuri, wamekuwa na msimu mbaya. Hakika wamepambana, lakini bahati haikuwa yao. Je, wanaweza kumvumilia kocha Robertinho baada ya kukosa mataji msimu wa pili sasa mfululizo? Ni swali la kujiuliza. Lakini cha kuongezea, watakapofanya tathmini ya msimu wanapaswa kwenda mbali zaidi, sio kwa wachezaji pekee. Timu inajengwa pande zote, kuanzia juu mpaka chini. Kwa sasa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba inatakiwa ifahamu ya kwamba timu inajengwa kuanzia kwenye benchi la ufundi, mashabiki, uongozi na wachezaji. Ndiyo hapo tunatengeneza timu yenye umoja. Lakini kwa kumalizia, wacha nimalizie na kutamatisha kwa kuitazama klabu ya Azam FC. Mtazamo wangu leo baada ya kuwaona Azam FC wakicheza, kuna kitu nimekiona. Azam FC wakicheza na Simba na Yanga wamekuwa na tabia ya timu ndogo kukamia timu kubwa. Ari hii wangeionyesha kwenye mechi zote, hakika tungeona kiwango bora kweli kweli cha Azam FC na huenda wangekuwa katika mbio za kuwania taji la NBC Premier League kwa msimu huu wa 2022 2023. Unajiuliza kwa nini Azam FC wanaonyesha uwamba wao, wanaonyesha kiwango kikubwa wanapocheza na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans. Ni mtazamo wangu. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports, no bla bla. Nikwambie tu ya kwamba wanaotupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Inatosha kusema bye bye.